Ya nani? Yaani goma liko ndani.
Ongea taratibu sasa, Mpemba.
Ah, unajua mimi njaa yangu bwana, nipe hela niondoke bwana kabla sijakujazia nzi bwana.
Njoo ofisini baadaye nitakupa.
Ah, wewe ofisini mimi nikija kufuata nini bwana? Goma liko ndani. We nani?
Baba, basi basi.
Sasa kumbe nini? Nitakujazia nzi sasa hivi. Au nikuletee yule mwanafunzi wako aje hapa? Au nikamwite Aisha Miko hapa? Nini? Fanya basi mazingira nkale mie.
Si 2000.
Nipe 2000 ndio nda unipa shilingi ngapi? Ah, kama unataka 5,000 wewe nipe tu bwana. Takuharibia mimi kujazia nzi hapa. Alafu wewe ili goma la sasa hivi hili lenyewe Hapo umemaliza, ah, nenda kule kafanya uzinzi wako.
Nenda bwana. Ah, nenda.
Sawa. Ah, John Makuku. Sawa. Penda uzinzi wewe.
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako.
John, kumbe una matatizo kiasi hicho? Na kwa nini hujawahi kuniambia? Kwa nini umenificha?
Hayo sio mambo yako na sio kilichokuleta.
Najua hakijanileta hicho, kimenileta kingine, na tena kilichonileta ni sapampa. Nimeshazipata, kwa hiyo sina budi kuondoka, maana umeshanitibua nyongo zangu.
Sawa, ondoka.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako, lakini nikawa daraja. Ulipita kwenda kwa mwingine, ukaniacha na maumivu. Haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto.
Nini?
Nini? Hivyo hivyo. Ah, we vipi bwana? Mimi nakuita kama kichanja yote nakuita wewe tu. Unanikaushia. Tatizo nini bwana?
Kwa hiyo ulikuwa unanifuatilia au? Alafu usinikoromee. Mimi sio ndugu yako, sawa? Ukome na ukomae.
Nyawana, Nyawana, Nyawana mpenda sapampa. Nimekuita mara tatu Nyawana, eh? Nistiri mja wako bwana. Nimepitiwa, nimegafirika mimi, eh? Ah. Yaani Nyawana ukikasirika kama hivyo, mtu akiwa anakuangalia bwana, najikuta tu aibu naona mimi bwana. Eh? Ah, lakini vipi bwana? Nimekuona mimi nilikopo napita hivi. Nikakuona Nyawana bwana, nikasema nikufuate madamu wangu tuongee mawili matatu, eh? Ah.
Kwa hiyo wewe Kima ulikuwa unanifuatilia, si ndio?
Ah, sio kwamba nilikuwa nakufuatilia. Ah, haku. Michezo hiyo siku hizi wala sina mwenzio. Ila tu mimi nilikuwa napita pita huko Nyawana natafuta kibarua mwenzio sielewi mie. Yaani hapa ndani hapa. Mbumba, hakuna kitu empty. Ukisikia flat screen hapa. Flat. Eh? Sasa nikasema nilivyokuona nikasema nikufuate madam, eh? Maana nimekuona mie wewe umetokea pale najua lile bwegenazi. Naona unapopenda sapampa. Nilivyokuona tu ile maeneo yale nikajua hapa maeneo ya sapampa yapo hapa. Eh, nalijua lile boy alishakupa hela lile. Ah, yule najua Abdalla kichwa wazi wake hapo yule. Ah, akiona vitobo kama hivi, ah, mapema tukashalimwaga. Sasa saidia hata buku bwana, eh, maana siku hizi hata vibarua hunipi pale kwako, eh, kufuafua nguo usafi usafi siku hizi wewe hata uniambiwa. Kwa hiyo sasa nilikuwa nakuja hapo unisaidie buku bwana. Eh, tafadhali bwana nisaidie mwenzio sijakula bwana, njaa inaniuma Mpemba mie bwana, nitakufa mie. Eh?
Hivi Mpemba unawashwa? Mbona unakuwa kama panyabuku fulani hivi? Nimekwambia na shida kutafuta mfanyakazi. Aya, umesema kuhusu kufuafua. Wewe unaweza kufua?
Eh? Hapo kwenye kufua ndo kwangu hapo. Au shansahau? Ah, Nyawana mpanda sapampa bwana. Hayo ndo mambo yangu mie.
Unatafuta kazi ya kufua, si ndio? Kazi nitakao kupa utaiweza?
Ah, alhamdulillah nimebarikiwa mimi naweza. Eh.
Utaweza kufua barakoa zangu?
Kufua barakoa? Nikikuangalia wewe barakoa sio kubwa sana hiyo nafua mie, eh? Kama barakoa mbona mimi nishafua sana, eh? Anipe hiyo mimi nafua tu.
Kitu kingine. Unakaba unakaba?
Ah, alhamdulillah. Katika vitu mimi sijaliwa nisikongele, yani sikongele unafi. Ami kaba sina, lakini wewe kutangaza siwezi. Wewe bosi bwana. Wewe madam bwana. Nikiona barakoa lako hata kama namna gani vipi nongo nongo, ah, sisemi bwana. Eh, hizo siri zangu mwenyewe za moyoni. Eh?
Kama huna basi ujue na kazi umekosa. Maana mimi sipendi kufanya kazi na watu ambao kaba hawana. Kwa sababu unajua atatoa siri zangu nje. Na mimi sitaki siri zangu zitoke.
Basi naomba buku, eh? Niaje bosi? Vipi mshua? Hauna buku hapa?
Sina.
Na jero je?
Sina.
200 je?
Ninayo.
Ah, nipe buku bwana. Eh, wewe na utaniwi. Mtie bwana buku mkale mie Nyawana mpenda sapampa. Nalijua lile bogenazi lishakupa hela bwana. Eh, pochi inafunguliwa. Hachelewi.
Sitaki kelele kama mwanamke wa balozi. Omba kistaarabu kwanza.
Haya Mpemba, omba kistaarabu, naomba kistaarabu hela. Nataka nikale.
Sikiza Mpemba nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Kunifuata nyuma nyuma kama mkeo sitaki.
Eh, mimi Mpemba naacha kukufuatilia. Lakini sasa unajua mimi kuacha sio kazi eti. Lakini naanzaje kuacha mimi sina kazi mjini hapa? Eh, yani hii ndio kula kula yangu nikifuatilia lazima basi nipe kazi. Nikiwa biza mimi namfuatilia nani tena? Bosi lady. Bosi tajiri. Simfuatilie mtu mimi nikiwa na kazi, sina kazi ndio maana kufuatilia. Ila nitaacha, haya, naacha, naomba buku bwana.
Nashika.
Eh?
Eh.
Ah! Yaani bosi lady, Nyawana mpenda sapampa. Wewe kunipia mimi buku kwa kunisimanga namna hiyo? Yaani kisa ili buku kama unanipa milioni unaongeongea tu kila kitu umemaliza wai.
Ah, nipe buku langu.
Ah, naomba buku langu. Nikupe buku? Yaani shali kama kama hivi afu nikupe wewe. Toka pepo. Nikupe buku la nini? Wewe chizi nini? Toka.
Haya, Chaulembo huyo. Habari yako mama?
Safi Mpemba, niambie.
Ah, we. Nikikwambia utakubali eh? Haya, ngoja nikwambie maana umenipa fursa mwenyewe. Eh? Chaulembo. Unajua mimi nikikuona wewe naona nini? Angalia hapo sura Chaulembo. Umepewa yebente nsuse, pichi kama Matelina, kula sikindimbe, pichi dupe iko nyuma hapo. Eh? Yaani mimi nikikuona Chaulembo katika wanawake wa mtaa huu, ah, mimi nakupa thamani bwana. Kwa sababu kwanza wewe mzuri kama jina lako Chaulembo. Sasa sikia nikwambie Chaulembo eh? Usipoteze muda bwana, ushaniambia nikwambie mimi. Unajua nini? Ili wewe ukitoka sasa hivi shuleni kama hivi unakuwa umechoka. Sasa mimi nataka zile siku wewe hujachoka choka zile, eh? Unapitia pale magetoni mara moja bwana unakuja. Eh? Unakuja pale tunapika pika marote rote na masna siku pale eh? Tunakula, tunapumzika. Ukitoka hapo wewe taratibu nyumbani kwenu, ukifika pale hauna haja ya ugali wala ubwabwa bwana. Eh? Ushakula kwa Mpemba, marote rote na mahasna siku, eh? Urojo, vitu vizuri vizuri. Sasa nataka wewe mchumba wangu bwana, eh? Wewe hauna bwana wewe. Mimi nataka wewe mwangu wewe mwenzio sina hata demu. Eh?
Kumbe Mpemba bure. Mimi nikajua unavyoitwa Mpemba una heshima. Kumbe hovyo, yaani wewe kichwani kwako pamejaa umbea tu.
Ah. Jamani wewe Chaulembo. Mimi nimejawa umbea. Ngoja nikwambie bwana. Unajua wewe uko tofauti na watu wengi eh? Na sio kwamba ni umbea tu. Mimi mwenzako aka sina hata demu. Eh? Kwani wewe una mpenzi? Hebu niambie, wewe una mpenzi?
Mpenzi msuruali.
Basi basi eh. Ngoja nikwambie bwana. Ndio maana hata mara ya kwanza nikasema wewe uko tofauti na vijana wengi hapa mtaani, especially nyewe wanafunzi. Yaani mimi nakupenda sana wewe, Chaulembo. I can't believe my nose. Mimi nakukubali bwana. Kwa sababu wewe uko timamu. Yaani wewe hapa ipo. Wewe unajiheshimu bwana. Wewe unajitambua. Mimi nilikuwa najilimbwa hapa lakini huwezi amini. Haki ya Mungu kwa nakutania mimi. Lakini kila nikikuingiza kwenye 18 Chaulembo unatoka. Kila nikikuingiza unatoka. Wewe timamu bwana. Mimi nakupenda sana wewe. Na ninakuombea kwa Mungu wewe wallahi uje kuwa mtu mkubwa katika nchi hii. Nakwambia siku wewe na kuona umesoma, umefaulu, umefanikiwa, unapata hata uongozi. Ah, mbona nyumbani kwangu mie sherehe? Napika mpu mpunyenye la ukana si wenye watu ni hapa tu, watu ni hapa tu. Eh? Tunapika pale mpunga pale wa kutosha nakwambia mpu mpunyenye la ukana si wenye. Raia wote wanakula, mimi nashangilia uwepo wako. Sasa mimi nikupe umbea mwenzako. Kama unavyonijua Mpemba. Ah, mimi sinaga chembe jishki. Hii inaitwa chembe jishki. AKA chembe jishikilie. Hii wanaume wote wamezaliwa nayo hapa, lakini mimi hiyo sina. Ah, kaba mimi sina bwana, sijabarikiwa mambo haya. Mwenzako Samia sasa. Hey. Anazuga mwenzio yule maisha yake. Yaani tofauti na wewe unajua Chaulembo. Yaani yule mwenzio anaaga nyumbani anaenda shuleni. Lakini wallahi nakwambia haendi shule. Ana jumba lake bovu ile moja. Basi hakitoka huko kwao, anapitia pale, anaenda anabadilisha uniform, anavaa nguo za nyumbani, uniform anaacha kwenye begi. Anaenda kwa Joni machipsi, wanalala nyumbani wanavyovifanya. Havielezeki huko ndani. Uchafu, upuzi tu. Anapenda uzinifu wewe. Mimi maana nasema nakupenda wewe. Kuwa hivyo mwanangu eh? Sawa mama? Usiwe kama yule. Yaani yule nani Joni Abdalla kichwa wazi wake yule hapoi. Yaani Abdalla kichwa wazi wa Joni hapoi. Anapita na wengi. Na Samia atakuja kupata maradhi makubwa. Wewe unajua hivyo vitu?
Yaani wewe Mpemba wewe. Ah, unaniambia mimi mama mzazi au babake au ndugu yake ninaokuona yule.
Ah, mimi alikuwa ni hayo tu.
Haya.
Samahani lakini sikuwa nakwambia kwa ubaya. Ndio maana nikasema mimi nakupenda, eh? Nataka siku moja nikuone wewe umesoma, umekuwa na elimu yako, maisha yako mazuri bwana. Usiharibikiwe bwana. Maana wakina Joni wauza chips wako wengi, ukiachana Joni kuna wengine pia mtaani bwana. Eh? Mimi sipendi hiyo zahma jamani, watoto wa kike tunawategemea. Ndio maana nikasema mimi nakupenda sana Chaulembo, eh? Halafu nyie mimi ninavyoelewa wanawake mkiwezeshwa mnaweza. Eh? Ndio maana si hatuna hiana na nchi tukawakabidhi mnatuongoza wenyewe. Eh mama, sitaki uharibikiwe mimi ndio lengo langu hilo, eh? Sawa?
Ah, nimekuelewa. Asante kwa ushauri wako.
Haya, asante kwa kunielewa.
Chaulembo. Chaulembo. Chaulembo.
Shikamoo.
Marahaba. Mbona leo uko peke yako? Ndugu wangu Samia umemwacha wapi? Maana si kawaida. Nimezoea kuona mkiwa mnarudi pamoja. Usitaki kuniambia mmegombana. Maana nyie watoto wa kike nyie nawajua.
Kaka bwana, mimi sijagombana naye Samia kitu chochote kile. Lakini kaka, kiukweli Samia simuelewi siku hizi. Samia wa mwanzo ninayemjua na sasa hivi ni watu wawili tofauti, mpaka nashindwa kumuelewa.
Umuelewi kivipi?
Namaanisha kuwa Samia sasa hivi ikifika muda wa kwenda nyumbani huwa ananikimbia na kupita njia ya nyuma ya shule.
Ni njia gani hiyo?
Huwa ananikimbia na kupita njia ya nyuma ya shule na sijui anaenda wapi wala sijui anaenda kufanya nini. Lakini kaka, nilikutana na Mpemba njiani, jinsi alivyokuwa ananiambia kuhusu Samia inaonyesha kabisa kwamba Samia kuna kitu anachoficha.
Ni maneno gani aliyokuambia Mpemba?
Mpemba aliniambia kuwa huwa anamuona Samia akitoka kwenye jumba bovu na nguo za nyumbani, yaani anavua nguo za shule na kutia kwenye begi, then anavaa nguo za nyumbani, na baada ya hapo anaenda kwa John Machips. Lakini pia kaka, muda mwingine Samia huwa haji shule, na wasiwasi kama hatokuwa nyumbani na shule huwa hayupo, basi nahisi atakuwa kwa John Machips.
Sasa naanza kusadiki maneno ya Mpemba. Umesema kutana naye wapi?
Kule.
Hilo niachie mimi. Ngoja nikaonane na Mpemba. Nikutakie masomo mema mdogo wangu.
Sawa kaka.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya. Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh. Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa ajili